Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah azza wa jalla pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena kipindi changu ambacho tunaita ndoto yako maisha yako. Ama leo katika kipindi hiki tutaongelea gharqu fil manami, kuota kuzama usingizini. Mtu anapoota amezama, amekufa majini na kadhalika, nini maana zake? Amezama lakini akaja kuokolewa, amezama lakini kanywa vibaba vya maji, amezama lakini ghafla akapata kijiubao akajishikilizia, na mambo mengine mengi. Katika hali ya namna hiyo tutajua nini maana yake. Lakini kabla sijaendelea kufasiri ndoto ya kuzama, kwanza nikwambie ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuelezea maisha yako kamili namna gani yalivyo. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu ndoto inakuja kukunadhiria yale mabaya, inakuhofisha yale mabaya ambayo yanaweza kuja kutokea katika maisha yako na kujua namna gani ya kuweza kujinusuru kwa mabalaa hayo. Lakini pia ndoto yako ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria mazuri yote yanayoweza kuja kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo usidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, usiione ndoto yako si lolote, si chochote. Wallahi utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo na ndoto ya kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Na hapa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto hii ya kuzama usingizini. Tunasema nukta ya kwanza, tunasema tendo la kuzama unapokuwa katika njozi zako ukaota unazama, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utapatwa na misiba mikubwa sana, tena misiba mingi sana katika hali ya namna hiyo, na vifo vingi vitatokea kwa kuzama. Ndiyo maana yake. Ama maana yake ya pili ya nukta hiyo ya kwanza, tunasema ukiota kuzama pia inamaanisha kwamba huna radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyosema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Suratu Nuhu aya ya 25, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, mimma khati'atihim ghuriqu faudkhilu naran falam yajidu min lahum min dunillahi ansara. Mimma khati'atihim ghuriqu faudkhilu naran falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Maana ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika Suratu Nuhu aya ya 25 kwamba kutokana na makosa yenu mtapatwa na tufani, na siku ya Kiyama mtaingizwa motoni na hamtopata wa kukunusuruni zaidi yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami, kwamba mtu mpiganaji wa haki, mtu mpingaji, mtu ambaye ni mpingaji wa haki ya Allah tabaraka wa taala. Mpingaji anajulikana. Tukisema mpingaji au tuseme kafir, mtu kafir, kwa Kiswahili tunasema mtu mpingaji. Mtu mpingaji wa haki ya Allah tabaraka wa taala, akaota huyo mpingaji akaota hivi anazama kwenye maji, basi ndoto hiyo ya huyo mpingaji inamjulisha haya yafuatayo kwamba mtu huyo atasilimu, atakuwa Muislamu. Ndiyo maana yake. Ni kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, Suratu Yunus aya ya 90, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim.
Wajawazna bibani Israil البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Maneno haya Mwenyezi Mungu yaliyopo katika Suratu Yunus maana yake ni hivi. Sema Mwenyezi Mungu Subhana, na tukawavusha bahari Bani Israel, basi Farao akawafuata yeye na majeshi yake kwa lengo la kuwaua, mpaka Farao alipofikwa na kuzama yeye na majeshi yake, akasema Farao, nimeamini kuwa hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu aliyeaminiwa na Musa na watu wake, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya pili ya ndoto ya kuota kuzama kwa aliye mpingaji wa dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, tunasema gharqu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama kwenye maji, kisha akaanza kupiga mbizi ndani ya maji, anazama anapiga mbizi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba rais au sultani au waziri au kiongozi yoyote anayekuongoza atahiliki. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama kwenye maji, kisha akaanza kupiga mbizi ndani ya maji, na kisha anaibuka juu, anapiga mbizi ndani ya maji, kisha anaibuka juu, anapiga tena mbizi, anaibuka tena juu, hali ya kuwa anatikisa mikono yake na miguu yake, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata utajiri na utapata utawala. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama katika maji, kisha akajikuta kaokoka au kaokolewa na kuzama na kuokolewa kutokana na kuzama, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba unatakiwa umrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea dini yako na shikamana na dini yako, acha kumwasi Mwenyezi Mungu. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazama majini kisha akafa, basi njozi inamjulisha kuwa adui zako wanakufanyia vitimbi vya aina mbalimbali, vitimbi vikubwa sana, hasadi kubwa sana, wanakufanyia vijicho vikubwa sana, wanakufanyia majini, wanakutupia majini, wanakutupia machawi, vyote hivyo vitakavyokuzonga maishani mwako. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya sita ya ndoto ya kuota kuzama usingizini, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya nukta hiyo nitaishia hapo kwa siku ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, na tutakuja kuonana kwa siku nyingine kwa uwezo wake subhanahu wa taala katika vipindi vyangu hivi vya ndoto yako maisha yako. Nipende kukuambia kwamba usidharau ndoto yako, itunze ndoto yako, ihifadhi ndoto yako, na ikiwezekana ukampata mtu mfasaha kabisa wa kuweza kufasiria ndoto yako, akufasirie ndoto yako, akupe fasiri yake, akupe lengo, makusudio ya hiyo ndoto ni nini, na akupe ushauri nini cha kufanya sasa, ili kama ni kuweza kuisogeza kheri karibu iweze kupatikana, na kama ni kuiondosha shari basi iweze kuondoka kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.